Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Janet Ali, mtangazaji wa kipindi cha Ushuhuda, na leo niko hapa na kaka yangu Francis Stefano, semaji la jimbo. Karibu sana kaka Francis.
Okay, nashukuru sana.
Naomba utuelezee shuhuda yako, ni nini ambacho Mungu amekutendea kwenye maisha yako, alafu na kuona ni mhamasishaji mkubwa sana wa jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukatuambia pia umepitia mambo gani au umepitia changamoto gani, umepitia faida gani mpaka hapo ulipofikia sasa hivi. Karibu sana kwa shuhuda.
Okay. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka kufika hapa nilipo ni hatua fulani. Si kwa uweza wangu ama kwa nguvu zangu au kwa akili zangu, hapana, ni Mungu tu. Lakini pia hapo awali sikuwa na plani ya kuja kuwa mtangazaji ama kuwa mhamasishaji wa jimbo kuu la Dar es Salaam hadi kufikia ngazi ya taifa na pia kuitwa na watu mbalimbali kwa ajili ya kuandalia matangazo. Mimi nilikuwa na vision ama maono ya kuwa mhubiri, lakini namshukuru babangu wa kiroho Paulo Matola na Francis, hebu kaa kwanza hapa. Wakati ananiambia nikae kwenye eneo la matangazo nitangaze, nilimkatalia. Akaniambia kaa hapo kwanza, achana habari ya kunini, habari ya kuhubiri kwanza. Nikaona sasa huyu jamaa vipi? Nikaona huyu jamaa vipi? Mbona anataka kuniharibia? Lakini nikasema anyway, ngoja nitii. Kwa sababu pia kuna swala kubwa ambalo vijana tunashindwa kunyenyekea, hasa kunyenyekea viongozi.
Ni kweli.
Na hii kwa vijana ambao wanatazama, hatuwezi kukua kiroho au kukua kiuchumi kama ndani yetu hatuna unyenyekevu, kutii viongozi.
Ni kweli kabisa.
Inafikiri mara ya kwanza nilichukia wakati tunaanza habari ya uhamasishaji, sijui nilichukia kabisa, lakini nikafanya, lakini hatimaye nikaona Mungu anafanyaje? Anafungua malango, na kunafanya hiki, unafanya hiki. Kwa hiyo baadaye nikaona kumbe ni jambo jema na imenifanya pia kufahamika na watu wengi. Umeona, na kikubwa zaidi cha kushangaza zaidi kafikia hatua mpaka ngazi ya taifa, pia ni kiongozi ama ni katibu ngazi ya taifa ya uhamasishaji. Kwa hiyo nikaona kumbe Mungu anafanya. Kwa hiyo ninachopenda kushuhudia kwamba maisha yetu bila Mungu, bila unyenyekevu, nafikiri nisingelikuwa hapa nilipo. Na kwa kupitia matangazo nimefanikiwa kufanya matangazo ya watu nje na pia bado naendelea kuitwa na watu. Kwa hiyo sijafika hatua kubwa sana ya kuwa ni kwa mimi ni kubwa, lakini kwa Mungu ni kitu kidogo. Kwa hiyo naamini nikiendelea kunyenyekea na kutii nitafika mbali zaidi. Yeah.
Kwa hiyo unyenyekevu ni kitu kikubwa sana.
Unyenyekevu, ndugu mtangazaji, ni kitu kikubwa sana. Hatuwezi kufanikiwa kama hatuna unyenyekevu.
Yes.
Unyenyekevu kwa wazazi, viongozi wa kiroho, unyenyekevu yani unyenyekevu ni silaha. Ni silaha. Vijana wengi tunashindwa kuperform vizuri sehemu zetu kwenye huduma na maeneo mbalimbali kwa sababu hatuna nini? Unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Kwa hiyo mimi nafikiri unyenyekevu ulinifanya kuwa eneo ambalo nipo hapa. Kwa hiyo Paulo Matola ambaye anatazama muda huu, ninamshukuru sana kwa sababu ndio babangu wa kiroho ambaye ndo ananilea na hata sasa anaendelea kunilea, ananifuatilia, ananishauri hiki fanya, hiki ufanye, hiki usifanye, kwa sababu ya nini? Ya unyenyekevu. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana ambao wanatazama kipindi cha Ushuhuda, maisha yetu pasipo unyenyekevu haiwezekani. Sio kwenye swala mahusiano, swala lolote tunahitaji unyenyekevu.
Ni kweli kabisa. Unyenyekevu. Asante sana kaka Francis Stefano. Ndugu ambaye unatutazama kwa sasa, kama tulivyomsikia kaka yetu Francis Stefano, jambo kubwa ambalo ni la muhimu ambalo amelishikilia ni maombi na unyenyekevu. Unyenyekevu ndio uliomsimamisha mpaka hapa alipo pamoja na Mungu na kusimama na Mungu. Naomba tuige mfano wa kaka yetu Francis Stefano. Karibu kaka Francis, unawaambia nini watu wanaokutazama kwa sasa?
Yes. Okay. Watu ambao wananitazama kwa sasa, ninapenda kuwaambia kwamba maisha bila Mungu haiwezekani.
Ni kweli.
Na kuwa na Mungu bila unyenyekevu pia haiwezekani. Unaweza kuwa na Mungu afu unyenyekevu hauna ndani yako. Unaweza kuwa na Mungu afu pia utii hamna ndani yako. Tumeona watumishi wengi kwenye Biblia walikosa unyenyekevu wakaanguka. Kwa hiyo kwenye maisha yetu, achilia mbali mafanikio, achilia mbali masuala ya kiroho, tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo ndugu ama watu wanaonitazama, na wasii tuwe na unyenyekevu. Unyenyekevu umenifanya kufika hapa nilipo.
Unyenyekevu umenifanya kubuni vitu mbalimbali. Unyenyekevu umenifanya watu wengi wamenifahamu kwa sababu ya unyenyekevu. Vijana wengi wanakosea kitu kimoja, wanaangalia maslahi zaidi, wanaangalia pesa zaidi kuliko nini? Unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Anza unyenyekevu, pesa itakuja yenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kijana ambaye unatazama, anza kwanza unyenyekevu, pesa itakutafuta.
Pesa zitakuja baadaye. Yes.
Amina.
Asante sana kaka Francis Stefano. Ndugu watazamaji, ninashukuru sana. Karibuni tena kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asanteni.